Kwa hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Ukiwa umefunika macho yako mahali pale ulipo, tazama ni jambo gumu gani unaloliona kwenye maisha yako. Ni kitu gani kimeumiza moyo wako? Ni kitu gani ambacho unaona kama Mungu hawezi? Nataka nikwambie mchana wa leo kwamba tunamwabudu Mungu asiyeshindwa. Tunamwabudu Mungu asiyeshindwa dhidi ya magonjwa, dhidi ya kila tatizo, dhidi ya kila changamoto. Ni Mungu asiyeshindwa. Oh, mchana wa leo mtazame Mungu kama Mungu asiyeshindwa. Maria akamwambia, itawezekanaje mambo haya? Itawezekanaje? Akamwambia, kwa wanadamu hiyo haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana. Mchana wa leo yote yanawezekana katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Basi unaweza ukakaa taratibu mbele za uwepo wa Bwana. Jesus. Katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Pokea sifa, utukufu na heshima, e Bwana. Asante kwa ajili ya mchana huu wa leo, ni mchana wa baraka. Tuko tayari e Bwana kusikia kutoka kwako. Tuko tayari e Bwana kupokea kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninaomba flow ya ujumbe e Bwana iweze kwenda direct kwenye mioyo yetu Jehova. Na neno lako e Bwana likatupe mtazamo mpya. Neno lako likatupe Bwana tafsiri mpya za mambo. Neno lako likabadilishe kuwaza kwetu, kufikiri kwetu, kutenda kwetu. Utukufu wako e Bwana ule uliouficha kwenye neno lako, ukadhihirike mchana wa leo. Mtie moyo yule aliyokata tamaa e Bwana. Mungu mtakatifu, sisi tulio wachafu, neno lako likatutakasa na kutusafisha Jehova, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Haleluya. Amen. Basi unaweza ukachukua Biblia yako, kalamu yako na daftari yako. Ukimwangalia jirani yako kulia na kushoto, kama hana Biblia, kama hana kalamu, hana daftari, ujue huyo ni mgeni kwenye kanisa hili. Wenyeji wote wanajua, kija hapa unakuja na vitu vyako vitatu: kalamu yako, Biblia yako na daftari yako. Ujumbe ambao Mungu amenipa mchana wa leo una kichwa kinachosema kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Na maandiko tunayoyasimamia yanatoka kwenye ile kitabu cha Obadia. Obadia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, lakini nautaka zaidi ule wa tatu. Obadia, wangapi washawahi kusoma kitabu cha Obadia? Obadia, wangapi washawahi kusoma? Hey, my Jesus. Wengine ukijua hawakijui. Haya, Obadia ni kitabu ambacho kiko nyuma ya kitabu cha Yona. Kama umepata Yona, nyuma ya kitabu cha Yona ndio kinapatikana kitabu cha Obadia. Au Waingereza wanasema Obadiah. Hebu tuseme wote Obadiah. Hata kama hujui Kiingereza sema Obadiah. Yes. Anasema namna hii: maono yake Obadia, ndivyo asemavyo Bwana Mungu juu ya Edom. Tumepata habari kwa Bwana, na mjumbe ametumwa kati ya mataifa akisema, haya, inukeni ninyi na tuinuke tupigane naye. Tazama, nimekufanya mdogo kati ya mataifa, umedharauliwa sana.
Kiburi cha moyo wako kimekudanganya, wewe ukaae katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana, asemaye moyoni, ni nani atakayenishusha mimi? Nikusomee mstari wa 4. Ujapopanda juu kama tai, ijapokuwa kioto chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kama nilivyokuambia, ujumbe wangu umebebwa na kichwa kinachosema kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Sasa labda nianze kwenye hii title, kwenye hiki kichwa unaona mambo mawili makubwa. Keywords. Unaona neno kiburi, maneno matatu. Unaona neno kiburi, unaona neno moyo na unaona neno kudanganywa. Kiburi cha moyo kimekudanganya. Mambo hayo matatu. Sasa tukiangalia neno kiburi, unaweza kuuliza mchungaji, kiburi ni kitu gani? Kiburi ni kitu gani? Naweza nisiwe na maana ya moja kwa moja, lakini nitakwambia namna hii. Tunapozungumzia kiburi, kiburi kinabeba mambo mengi sana, mengi sana. Ndani ya kiburi utaona kuna chembe chembe za majivuno. Mtu mwenye kiburi lazima anajivuna. Ndani ya kiburi utaona chembe chembe za dharau. Mtu mwenye kiburi ana dharau ndani yake. Ndani ya kiburi utaona chembe chembe za ubishi uliopitiliza. Mtu mwenye kiburi ni mbishi aliyepitiliza. Wote sisi ni wabishi kwa namna moja au nyingine, na ni vizuri mtu kuwa mbishi, sio kuwa tu unapelekwa pelekwa, lazima kuwa mbishi. Lakini ubishi uliopitiliza ni dalili ya kuwa na nini? Kiburi. Kiburi kina chembe chembe za mashindano. Anasema kiburi huleta mashindano. Mahali popote penye mashindano ni dalili ya kwamba pana kiburi. Kiburi kina chembe chembe ya ile hali ya kujiona unajitosheleza, haumuhitaji mwingine, unajitosheleza. Ukiona tu una hiyo hali kwamba unajitosheleza, humuhitaji mwingine, kuna chembe chembe za kiburi, kuna harufu ya kiburi. Kiburi kina chembe chembe ya ubinafsi. Mtu binafsi lazima ana element za kiburi huko ndani. Kiburi kina chembe chembe za kutokusikiliza wengine. Wewe tu ulichosema wewe, unachojua wewe. Hiyo ni dalili ya kiburi. Hakitaki kusikiliza wengine. Kiburi kina chembe chembe ya hali ya kujiinua. Najua, naweza kuliko, yani kujiinua, mimi mzuri bwana, mimi najua bwana, mimi naelewa. Kuna chembe chembe za kujiinua. Kiburi kina chembe chembe za ukaidi. Mtu mwenye kiburi ni mtu mkaidi, ni mtu mkaidi. Kiburi kina chembe chembe za ujuaji. Mtu mwenye kiburi ni mtu mjuaji sana, kila kitu anajua yeye, na kwa sababu hiyo atadharau kila mwingine, kwa sababu yeye ndio anajua, yeye ndio anaweza. Hizo ni chembe chembe zinazopatikana kwenye kiburi. Lakini ya mwisho, kiburi kina chembe chembe za uoga uliopitiliza. Mtu muoga au mwenye hofu iliyopitiliza ana element za kiburi. Uoga kila mtu anao, hofu kila mtu anao, lakini hofu iliyopitiliza ni dalili ya kwamba una kiburi. Sema mchungaji, unaongea nini? Utanielewa tu. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo nimekupa ili uelewe kiburi kinafanana fananaje. Kiburi kinafanana fananaje? Na wanasema wenzetu Waswahili, ashakum si matusi, mniwe radhi kwa haya nitakayoyasema. Mwalimu wangu aliniambia kiburi ni sawasawa na nguo ya ndani.
Nguo gani, itakwenda sijui nguo gani, itakwenda sijui nguo gani, yenyewe imekaa huko ndani, kuitoa hiyo kazi hujawahi kuona, kazi hujawahi. Hicho ndicho kiburi kilivyo. Sasa anasema kiburi cha moyo wako. Tunapozungumzia moyo, moyo ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na tunaposema moyo, kuna moyo huu wa nyama unaopampu damu pwa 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 huu, lakini Biblia haizungumzii moyo huu wa damu. Moyo ambao Biblia unaongelea katika sehemu nyingine inaita nafsi, ambao umebeba mind, au tunaweza tukasema akili. Kwenye nafsi kuna akili, kuna hisia na kuna uwezo wa kuamua, uwezo wa maamuzi. Ndio moyo huo. Moyo, kwenye moyo kuna uwezo wa kuamua, kuna hisia, kuna akili huko, kuna mawazo huko kwenye moyo. Moyo. Kwa hiyo naposema kiburi cha moyo kimekudanganya, naomba uelewe hiyo tafsiri ya moyo. Kwenye moyo kuna akili, namna unavyofikiri, namna unavyowaza, kuna mawazo, namna unavyofanya maamuzi. Hayo mambo yote yako kwenye moyo. Sasa moyo huu au hii nafsi ina matatizo karibuni makubwa kama matatu. Tatizo la kwanza ni kiburi. Ndio maana nasema kiburi cha moyo wako. Tatizo la kwanza la moyo ni kiburi. Lakini tatizo la pili la moyo, ugonjwa wa pili unaokumba moyo, maradhi yanayokumba moyo ni udanganyifu. Moyo una ugonjwa wa udanganyifu. Lakini la tatu, moyo una ugonjwa wa kuua, wa kufisha. Anasema kwenye Yeremia 17:9. Anasema moyo una ugonjwa wa kufisha. Moyo huwa mdanganyifu, tena una ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuujua? Nani awezaye kuujua? Kwa hiyo haya maradhi matatu yako kwenye moyo. Moyo wa kila mwanadamu, moyo wa kila mwanadamu, nafsi ya kila mwanadamu ina maradhi hayo matatu. Maradhi ya kwanza ni kiburi. Hamna mtu ambaye anaweza kusema hana kiburi. Wote, hata mimi mpaka kesho namlilia Mungu kweli kwa sababu ya kiburi changu. Namlilia Mungu kweli kwamba Mungu niondolee kiburi, niondolee kiburi. Naweza kuonyesha kiburi kwa mke wangu, naweza kuonyesha kiburi kwako wewe Mungu, naweza kuonyesha kiburi kwa watu walionizunguka. Nalia mpaka kesho, napambana kweli, namwambia Mungu nisaidie, nisaidie kiburi cha moyo wangu. Na mimi nataka kukuambia, ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya kiburi cha mwanamke ndani ya nyumba. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya kiburi cha mwanaume ndani ya nyumba. Makanisa na huduma nyingi zimeharibika kwa sababu ya kiburi cha mtumishi wa Mungu. Kwa sababu anafikiri yeye anajua kila kitu, kwa sababu anafikiri yeye anaelewa kila kitu, kwa sababu ya ubinafsi wake, kwa sababu ya mambo yake. Kiburi kinaparaganyisha huduma. Kiburi kimeharibu mataifa yaliyokuwa strong, lakini kwa sababu ya watawala wenye viburi taifa limeparaganyika. Kiburi kimeharibu taasisi nyingi sana. Kiburi kimechambua na kuharibu familia, watoto kule, mama kule, baba kule. Kiburi ni maradhi hatari ya moyo. Lakini maradhi ya pili ya moyo ni udanganyifu. Na maradhi ya tatu ni mauti. Moyo huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Yeremia 17:9, nani awezaye kujua? Lakini anasema mimi Mungu, mimi Mungu najaribu mioyo na viuno. Yeye Mungu anajaribu mioyo na viuno. Sasa Sasa Mungu ametupa somo hili ili kufungua fahamu zetu, tutambue jinsi mioyo yetu ilivyo na kiburi, ambapo matokeo yake tunaishi katika udanganyifu na mwisho wake ni mauti. Kama huduma inakufa iliyo ndani yako, kama ndoa inakufa iliyo ndani yako, kama mahusiano yanakufa, kwa sababu kiburi kimekudanganya kikaleta mauti. Chimbuko la matatizo yote katika ndoa sio kingine, we chunguza, utaona ni kiburi cha mwanamke au kiburi cha mwanaume. Chimbuko la matatizo yote katika maisha yako, we chunguza, unakosana na wenzako, huelewani na wenzako, hamkai vizuri, chunguza, fanya utafiti wako, utaona ni kiburi kimejificha mahali. Chanzo cha matatizo kwenye huduma nyingi tu, chanzo chake ni kiburi. Na kazi ya kiburi, ndugu zangu, ni kudanganya. Kiburi kinakufanya usione mambo kama unavyotakiwa kuona. Ndio kazi ya kiburi. Usifikiri na kuwaza kama unavyotakiwa kuwaza na kufikiri. Kiburi kinakublind, kinakupiga upofu. Kazi ya kiburi ni kukuonyesha kuwa uko salama wakati si kweli. Kiburi cha moyo wako kimekudanganya au kinakudanganya. Sasa Mungu analiambia taifa la Edom, hawa Edomites, kuwa kiburi cha moyo wako kimekudanganya. Na Edom au wa Edomites ni taifa lililotokana na uzao wa Esau. Uzao wa Esau. Na Israel au Yuda ni taifa lililotokana na uzao wa Yakobo. Fuatilia wanaofanya study kwenye kitabu cha Mwanzo, utaona mambo haya. Edomites ni uzao wa Esau na Yuda au Israel ni uzao wa Yakobo. Sasa historia inaeleza jinsi Esau na Yakobo walivyokuwa hawapatani tangu tumboni mwa mama yao. Tangu tumboni mwa mama yao. Mmoja anataka kutoka namna hii, mwenzake anamshika kisigino, anataka atoke kwanza yeye. Wanagombana, anasema mataifa mawili yanapingana kule ndani ya tumbo kabla hawajatoka. Na walipotoka hali ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo kizazi cha Esau kikawa kinapambana na kizazi cha Yakobo. Hawakuwa wanaelewana. Sasa Mungu anatazama uzao wa Esau, anawatazama wa Edomi au Edomite, anawaona jinsi ambavyo wamejaa kiburi na jinsi ambavyo kiburi cha mioyo yao kinavyowadanganya. Mungu aliona nini mpaka anavyowaambia kiburi cha moyo wako kinakudanganya? Mungu aliona kujiinua kwa watu hawa. Mungu aliona majivuno ya watu hawa. Mungu aliona ukaidi wa watu hawa. Mungu aliona ubinafsi wa watu hawa. Mungu aliona ujuaji wa watu hawa. Mungu aliona hali ya kutokumtegemea Mungu yeye ya watu hawa. Mungu aliona mioyo yenye ukaidi, majivuno hiyo. Walikuwa wanakaa kwenye pango za majabali. Unajua majabali, miamba, wamekaa kwenye hizo pango. Wamejificha huko, milimani huko. Kwa hiyo kiburi kiliwafanya wajione kwamba wako salama. Kwa sababu gani? Wako kwenye mapango, wako kwenye milima. Nani atawafikia? Nani atawagusa? Wana uwezo, wamejificha huko, wanapambana, wana nguvu, wakajiona hivyo. Kwa hiyo wakajawa na kiburi, hawakumuhitaji Mungu, hawakumuhitaji mtu mwingine yoyote, wakajiona wamejitosheleza, wakajiona kwamba wako salama, kiasi kwamba mioyoni mwao wanajiuliza, tumesoma pale, ni nani atakayetushusha sisi? Nani atakayetushusha? Mungu amekosa nafasi kwao. Wanajiona wako salama bila Mungu, wanajitosheleza bila Mungu, Wanajiangalia wao, hawamuoni Mungu wala hawampi Mungu nafasi. Mungu anawaambia hicho kiburi cha mioyo yenu kimewadanganya. Unaweza ukajiangalia ukajiona una elimu ukafikiri kwamba imetosha. Unaweza ukajiona ukafikiri kwamba una pesa ukajiona imetosha, humuhitaji mtu, humuhitaji Mungu. Unaweza ukajiona una kipawa wewe ukafikiri kwamba wengine wote ni hovyo, kwa sababu wewe unajua kuimba, unajua kuhubiri, unajua kucheza, unajua, ukaona wengine hovyo, wala usimuone pia Mungu aliyekupa hicho. Unaweza ukajiona kwamba Mungu amekupa kipawa chochote kile, ukawadharau wengine na ukaona wewe ndio zaidi. Nataka nikwambie hivi, kiburi cha moyo wako kinakudanganya. Kwa sababu kiburi kinakwambia hivi, hakuna atakaye kureplace. Mchungaji, wewe unajua kuhubiri sana, hakuna badala yako. Nataka kukwambia kiburi cha moyo wako kinakudanganya. Ukitoka wewe leo mchungaji, Mungu anainua mchungaji mwingine. Bwana asifiwe sana. Msije mkasema sasa tutampata wapi mchungaji kama huyu? Nakwambia mnajidanganya. Hata ungekuwa unahubiri kama malaika, Mungu anao watu wengi sana. Unaweza ukapisha wewe kwa sababu ya majivuno yako, kwa sababu ya maringo yako, lakini the moment unaondoka namna hii, Mungu ananyanyua mtu mwingine. Glory be to God. Kwa sababu kiburi kitakwambia hakuna mbadala wako, wewe ndio mwenyewe, hakuna wa kukureplace. Wewe unaimba sana, hakuna wa kukureplace. Wewe unahubiri sana, hakuna wa kukureplace. Nakwambia sio kwa Mungu. Kiburi cha moyo wako kinakudanganya. Wewe ndio nguzo ya kanisa bwana. Ukiondoka sasa tutapata wapi mzee kama wewe? Tutapata wapi sijui shemasi kama wewe? Tutapata wapi kiongozi sijui kama wewe? Tutapata nakwambia kiburi cha mioyo yetu, mimi na ninyi, kisitudanganye. Bwana asifiwe sana. Ukijiona kwamba wewe basi ndio unatunza hiyo familia, unajisikia kiburi kwamba mimi mwanamke ndio natunza hii familia. Kiburi kile kinakudanganya, kinakudanganya. Inafika mahali mwanamke anakuwa na dharau kabisa. Ukitaka tuachane, naweza kutunza maisha yangu mwenyewe. Nataka kukwambia hivi, kiburi cha moyo wako kinakudanganya. Jaribu uone. Hata ukimuona mume wako ni mpumbavu kiasi gani, ndio Mungu aliyekupa. Hata ukimuona ni mjinga hatoshi kiasi gani, nakwambia ndio Mungu aliyokupa. Kama huamini, ngoja afe leo alafu uone kama hizo pesa zinaweza kuwa badala ya mwanaume, kama iko cheo ulicho nacho kinaweza kuwa badala ya mwanaume. Inawezekana hata wewe mwanaume, kiburi cha cheo chako kinakufanya umdharau mkeo, kiburi cha cheo chako kinakufanya uwadharau wazazi wako na wengine wote. Nakwambia hivi, cheo chako haiwezi kuwa badala ya ndugu zako, nafasi ulionayo haiwezi kuwa badala ya mumeo au mkeo. Kiburi cha moyo wako kinakudanganya. Unafika mahali hutaki kuheshimu tena mchungaji wako, hutaki kuheshimu tena waumini wako, hutaki kuheshimu tena familia yako kwa sababu ya hali ulionayo. Kazi ya kiburi, ndugu zangu, ni kukudanganya. Haikuonyeshi ile hali halisi ilivyo, haikuonyeshi. Itakwambia, wewe kwani unamhitaji mwanaume wa nini? Huyu mwanaume hata mkiachana, pesa unayo, watoto unao. Nakwambia kiburi kinakudanganya. Wengi wamemwacha Mungu walipofanikiwa, wakafikiri kwamba walimhitaji Mungu tu wakati walipokuwa na matatizo. Hawana pesa, hawana vyeo. Walivyopata mambo hayo walimwacha Mungu. Viburi vya mioyo yao viliwadanganya. Kiburi, ndugu zangu, ni dhambi ambayo inamfanya mtu akome, aache kumtegemea Mungu. Na mtu anapoacha kumtegemea Mungu, ni ngumu kutenda mapenzi ya Mungu. Ni ngumu. Ni ngumu. Unapoacha kumtegemea Mungu, sio rahisi utende mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako. Sio rahisi utende mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Sio rahisi utende mapenzi ya Mungu kwenye huduma Mungu aliyokupa. Sio rahisi. Nataka kukwambia na kuhakikishia katika jina la Bwana, hapa ndani hapa pamoja na mimi hayupo mtu ambaye hana kiburi. Hapa ndani hayupo. Yaani ukianzia huku madhabahuni huku mpaka Hayupo mtu mwenye kiburi. Wewe jikague. Kila mtu afanye homework yake mwenyewe. Jikague. Uone mahusiano yako na watu, mahusiano yako kama una mke na mke, mahusiano yako kama na mume wako, mahusiano yako na wafanyakazi wenzako, kama ni kanisani wapi, utaona. Na uwe mwaminifu, mwambie Mungu, nionyeshe kiburi changu. Kuwa mwaminifu, utashangaa. Kuwa mwaminifu tu. Mwambie Mungu nionyeshe, inawezekana sioni, nionyeshe, nakwambia utashangaa. Atakusikizisha lugha yako inavyofunua kiburi chako. Lugha tu kinafunua kiburi chako. Atakutazamisha mwenendo wako na mahusiano yako na wengine yanavyofunua jeuri iliyo ndani yako. Kwa sababu kwani kiburi unakionaje? Kiburi kikishajaa huku unaanza kukiona kupitia nini? Kupitia midomo. Unaona kinywa cha ukaidi. Ndio maana Biblia inasema jitenge kinywa cha ukaidi, ujitenge nacho. Kwa sababu kiburi kikishajaa kinakudanganya. Unaanza kuona udhihirisho kwenye maneno. Alafu unaanza kuona matendo. Unaanza kuona matendo. Sema, huyu mtu mbona hakuwa hivi? Huyu mchungaji mbona hakuwa hivi? Huyu mzee mbona hakuwa hivi? Ujue tayari moyo umeingiwa na maradhi ya kiburi, na kiburi kinamdanganya. Ngoja nikuonyeshe, fungua pamoja na mimi kwenye Ezekiel. Ezekiel sura ya 28. Ezekiel sura ya 28 na mstari ule wa 17. Anasema moyo wako uliinuka. Ezekiel 28:17. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Uzuri ndio uliinua moyo. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Huyu ni Ibilisi, huyu Lucifer anayezungumzwa. Anaambiwa moyo wako uliinuka. Kwa nini moyo uliinuka? Kwa sababu ya uzuri wake. Alitafakari moyoni mwake, akajiona yeye ni mzuri sana, akajiona yeye anaweza sana, akajiona yeye amefika, akaona yeye hamna wa kumtikisa. Kwa hiyo akamuondoa Mungu kwenye nafasi yake. Jiulize swali, maana kiburi hukioni mahali pengine popote, kinakaa moyoni. Moyoni. Kama wewe ni mwanamke, ni msichana, ukishajiona tu kwamba wewe ni mzuri, wewe ni mzuri moyoni mwako, kinachofuata ni maringo, kinachofuata ni majivuno, kinachofuata ni kukosa adabu, kinachofuata ni ukaidi, kwa sababu ndani ya moyo wako umejiona kwamba wewe ni mzuri. Ukishajiona ndani ya moyo wako kwamba wewe una hekima, kwamba wewe una uwezo, unategemewa kwenye familia, unategemewa kanisani, unategemewa. Ukishajua hiyo moyoni mwako, moyoni mwako, sio mahali pengine, moyoni mwako umewaza, umeona, umejua, kinachofuata ni kiburi, kwamba bila mimi mambo hayaendi, bila mimi hakuna kitakachofanyika, bila mimi haiwezekani, watanitafuta tu. Mungu anaangalia namna hii moyoni. Kwa hiyo kiburi kinakudanganya kwamba uko salama. Ndio maana wewe angalie, mtanisamee tu jamani, napenda sana kutoa mifano ya watu walioana na walioa na kuolewa. Unaweza ukawa umeolewa alafu ukapata kiburi sana kwa sababu ya watu wanaokusumbua sumbua huko nje. Ukipita we mzuri, ukipita we mzuri. Mwanamke mzuri ni yule aliyeolewa, yani yuko ndani ya mtu, yani amewekwa ndani na mtu. Ukishatoka kwa huyo mwanamume, we sio mzuri tena. Kama unabisha, jaribu. Wanakuona mzuri kwa sababu kuna mtu, lakini ngoja utoke kwa huyo mtu kama watauona huo uzuri wako.
Bwana asifiwe sana. Ndio maana wahenga wakasema usione vyaelea vimefanya nini? Vimeundwa, vimetengenezwa. Mtu yeyote anaweza akakuona huko nje akasema yeye Mkristo huyu mzuri kweli. Nakwambia hivi, ametengenezwa potas. Usione hivyo ukafikiri ameundwa, ametengenezwa. Na mtu anaweza akakutamani kwa sababu huko hapa potas. Mimi nakwambia toka uone kama kuna mtu atakayekutamani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Ule uzuri ule uliokuwa moyoni, alivyojiona kwamba ni mzuri, udanganyifu ukaja.